Faidika na Mawaidha Online TV.
Biidhnillahi taala tunaendelea na mfululizo wa dursi zetu. Mfululizo wa dursi zetu leo tutaongelea mwanamke atakiwa kushusha sauti yake, kama ambavyo tumeeleza kwamba mume atakiwa kuwa na kipimo kizuri cha sauti yake anapoongea na mke. Kadhalika mke anatakiwa apime sauti yake anapoongea na mume. Kuna sauti ya kuongea na mtu wa kawaida, kuna sauti ya kuongea na mtoto, ima mtoto wako, na kuna sauti ya kuongea na mume. Leo wanawake wengi wamekuwa na sauti za juu wanapoongea na waume zao. Anafoka, anamfokea mwanaume kana kwamba anamfokea mtoto wake. Mwanamume anapokuwa anafokewa huwa anakereka, kama ambavyo mwanamke anapokuwa anafokewa huwa anakereka. Ndio maana siku zote tunaambiwa usipende kulifanya jambo ambalo wewe ukifanyiwa utaudhika ama ukifanyiwa utakereka. Sawa, wanawake wengi, ni wachache miongoni mwao, wamekuwa wakionyesha wakipaza sauti zao tena kwa kufoka wanapoongea na waume zao. Kwa dhana gani? Eti kwamba na wenyewe waonekane kwamba ni wamo na hakuna kinachowashinda. Haya ni mawazo na ni dhana potofu ambazo zimejengeka kwa baadhi ya wanawake. Nilikuelezeni katika darasa zilizopita, bwana mmoja aliyekwenda kutaka wasia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia la taghdab. Kadhalika mwanamke anatakiwa naye adhibiti hasira yake, adhibiti hasira yake na aichunge sauti yake anapoongea na mume wake, hata kama amemkosea basi ajue namna gani aweza kumweleza ili mume asijisikie vibaya na majibu yakawa ni mabaya dhidi yake. Kutengeneza sauti iliyokuwa nzuri ya kati unapoongea na mumeo, huo si udhalili, si unyonge, wala si kuonekana kwamba wewe utaonekana ni mtu wa chini, bali ni katika hali ya kuhakikisha kwamba haumuudhi mwenzi wako ili kuimarisha zaidi ndoa zenu.